Na serikali ya kata ya Makele. Mungu awabariki kwa kutukubali kuwepo mahali hapa. Tunashukuru sana wafanyabiashara, katikati ya usumbufu mumetuvumilia. Ndugu zetu wenye maduka mahali hapa mmetuvumilia. Hata ndugu zetu wenye kahawa hapo mumeendelea kutuvumilia katikati ya usumbufu. Tunapofanya hivi ni baraka, na ndipo kata ya Makele inazidi kufunguliwa kwa sababu Mungu ni mwema. Leo ikiwa ni siku ya tatu, tunamshukuru sana Mungu wetu wa mbingu na nchi. Lakini niendelee kutumia nafasi hii, tunawashukuru wote ambao mumetoa sadaka. Tumezunguka, mumeleta, nimeona sadaka nyingi sana. Mungu awabariki na hamtapungukiwa katika jina la Yesu aliye hai. Nitaenda kuhubiri na baadaye waimbaji wataimba. Waimbaji wataimba kabisa. Ndugu yangu mtu wa kinanda, Bwana Mungu akubariki sana. Huyu jamaa anapiga kinanda mwanangu, utasema ni yule malaika kule juu mbinguni. Hebu tupige makofi kwa Bwana kwa ajili ya huyo. Yaani mwanangu huyu kijana mwanangu anakanyaga ishu, yaani mpaka unasikia unasisimuka. Wewe inatakiwa ufundishe vijana wetu wa Makele. Huyu jamaa ni mgeni jamani, watu wa Makele. Anawasha sana ise. Haleluya. Jamani, haleluya. Kabla hatujasoma maandiko, ninarudia tena kuwaalika watu wa kata ya Makele, ndugu zangu mlioko madukani, ndugu zangu wapendwa mlioko kwenye mitumba mnaouza na mnaochagua, ndugu zangu bodaboda mnaopendwa na Yesu, ndugu zangu mlioko kwenye kahawa hapo tu jirani, mnagongaga stori za mpira. Ninaomba kwa huruma ya Yesu niwasihi kwamba leo msigonge stori za mpira, hebu msikilize neno kidogo. Haleluya. Wanadamu wote kuna ndugu zangu wako gesti pale, wote wanadamu, kwa jina la Yesu, kwa upendo wa Mungu, ninawaalika tulisikilize neno la Bwana. Neno la Mungu lina nguvu, neno la Mungu linaponya, neno la Mungu linajenga, neno la Mungu linamtoa mtu shimoni, linamleta juu, lina nguvu sana. Haleluya. Sasa kabla sijasoma maandiko, kuna swali la mtu mmoja nataka nilijibu. Kuna swali la mtu nataka nilijibu. Kuna jamaa anasema hivi, anasema mtumishi, mimi sitendi dhambi yoyote, siibi, situkani, sizini, lakini siendi kanisani. Kwani kuna shida gani mpaka kwenda kanisani? Nataka nimjibu huyo mtu. Naomba unisikilize ndugu yangu nikujibu mwenye maswali hayo. Huyu ndugu anasema hivi, kanisani kuna wenye dhambi, kanisani kuna wezi, dhambi zote ziko kanisani, kwani kuna haja gani kusali? Naomba upokee majibu. Kwanza, kila mtu atasimama mbele za Mungu peke yake. Naomba uinoti hiyo. Kila mtu mbele za Mungu atatoa hukumu peke yake.
Amen.
Na ndio maana hata kufa haijawahi kutokea tukazika watu wawili kaburi moja. Hatufanyagi hivyo. Kwa nini? Tunaheshimu mtu mmoja peke yake. Kanisani kwenu kuna wenye dhambi, achana nao. Hebu jilinde wewe binafsi kwa ajili ya maisha yako ya baadaye. Jambo la pili, unisikilize ndugu yangu. Naomba unisikilize kwa makini kabisa. Sio wote wanaosali watamuona Yesu. Nilishasema, na ndio maana hapa tuhubiri dhehebu. Sio wote wanaosali kwamba watamuona Yesu, sio wote. Lakini unisikie, hakuna atakayemuona Yesu kama hasali, hayupo. Ninamaanisha hivi, wasiosali wote, yani kutokusali ni kigezo tu tayari, huwezi ukamuona Yesu kwa mujibu wa Biblia, na ndivyo tunaamini. Sasa unaniuliza mtumishi, kwa aje bwana mtumishi, kwa aje? Kwa sababu hii, unisikilize vizuri. Biblia inasema hivi, mtu ambaye anatafuta, mtu anayekataa shauri la wenzake, maana yake anatafuta matakwa yake yeye mwenyewe. Wewe huwezi ukakataa, au unasema bwana mimi sisali, mimi sisali, au unajua sitendi dhambi, lakini hapana. Kigezo cha kwanza lazima usali. Jambo la pili kama sio la tatu. Jambo la pili kama sio la tatu. Una dhambi. Nilienda kuhubiri sehemu moja Nguruka, walinishangaa kidogo. Nilisema hivi, una wake wanne, una wake watano, wewe nenda chachi mwanangu.
Nenda kanisani na wake zako, utakutana na neema ya Yesu ukiwa kanisani.
Amen. Amen. Amen.
Mtumishi, unamaanisha nini? Namaanisha hivi, mchawi aliyoko kanisani kuna uwezekano mkubwa kulingana na sadaka anazotoa na hivi na vile, kabla hajafa kuna uwezekano akapata neema ya Yesu Kristo.
Amen.
Unajua Biblia inasema hivi, imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la nani? La Kristo. Sasa wewe huendi kanisani, unasikia wapi injili? Unasubiri mara moja moja tulete injili sokoni. Wewe una wake watatu, mwanangu usiogope, pamoja na wake watatu, nenda kanisani, utakutana na neema ya Bwana ukiwa kanisani. Kanisani ni maeneo salama ambapo Mungu anakutana na watu wake.
Amen. Amen.
Wanaonielewa peke yao waseme amen.
Amen.
Jamani, ndugu zangu mlioko huko, punga mkono hivi. Aise, unajua mimi sikujua kama mnanisikia.
Amen.
Kumbe mnanisikia. Hebu fanya hivi tena. Okay.
Amen.
Hebu naomba niwatamkie, I love you so much.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
I love Makele. Ninamwomba afisa elimu asinihamishe Makele. Unajua mimi natoka Nguruka. Sasa naipenda Makele. Nimekuwa na mahaba na Makele mwanangu. Na sasa hivi nimenunua na uwanja, nimemwambia mke wangu Makele hatuchomoki hata kama kuna tope.
Amen.
Mwalimu, kwa nini unapenda Makele? Watu wa Makele ni wazuri sana. Watu wa Makele wanampenda Bwana. Watu wa Makele wanasikiliza neno la Bwana. Mungu ametupa serikali nzuri ya Makele. Nitoke Makele niende wapi wakati Mungu ametupa neema hii? Haleluya.
Amen.
Ninatamani iwe hivyo mwanangu. Yesu akinihamisha basi, lakini natamani hivyo. Si unajua Bwana, natamani hivyo. Lakini unaweza ukataka Bwana sitake. Unafanyaje sasa? Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nataka nisome maandiko. Mungu amenipa somo moja kubwa kubwa kidogo linanisumbua. Nataka nisome maandiko, mtu wa Makele. Kuna somo ambalo Bwana amenisemesha niongee na wewe, na ni somo adimu sana. Yaani ni somo adimu sana. Makanisani hawalihubiri. Mungu amenisukuma, nina siku niseme somo hilo. Niliwahi kusukumwa na Mungu nikiwa Kibande mwaka 2021. Nimesukumwa tena niliseme mahali hapa. Linaitwa unyakuo. Linaitwa unyakuo. Linaitwa unyakuo wa watakatifu, kumuona Bwana. Halafu baada ya unyakuo kuna kitu kinaitwa dhiki kuu. Dhiki kuu. Kuna dhiki nyingi, lakini kuna dhiki kuu. Kuna dhiki ya kupigwa na mme wako mama, lakini hiyo sio dhiki kuu. Kuna dhiki ya kulala njaa, lakini hiyo sio dhiki kuu. Oh, kuna dhiki ya kuonewa, ya kusengenywa, ya kuibiwa, lakini hiyo sio dhiki kuu. Nataka niongelee dhiki kuu inayopita dhiki yote, ambayo muda sio mrefu karibia hiyo dhiki inatokea, na itakuwa kilio ribosha, itakuwa kilio na kusaga meno. Ninaiona hiyo dhiki ikitokea, wala sio miaka mingi. Huwaga namwambia mke wangu kwamba mtoto tuliyemzaa inawezekana tusione wajukuu, maana Yesu Kristo anakuja. Yesu Kristo anakuja kuwachukua watakatifu. Halafu Yesu Kristo akishawachukua watakatifu, oh, dunia itabaki na dhiki kuu. Maandiko yananiambia hivi, kuna mambo mabaya yalitakiwa yatokee, lakini kwa ajili ya watakatifu Bwana, kwa ajili ya kanisa Bwana Yesu ameyazuia hayo mambo mabaya yasitokee. Sasa tukiziangalia dalili, tukiangalia dunia ilivyo, ni kama zile siku za mwisho, ni kama sasa, yani mwisho ya mwisho. Hicho Kiswahili sijui kinaeleweka. Mwisho ya wao mzee Ntagazwa. Ame, karibu sana mzee Elia. Hivi. Lakini naona wananielewa. Ukae hapo hapo ndugu yangu, umesimamisha beskeli. Ukae hapo hapo. Unanielewa? Yaani mwisho ya mwisho. The end of end. The end of ends. Mwisho ya mwalimu, fafanua. Mwisho ya mwisho maana yake nini? Nataka nifafanue. Nifafanue, nisifafanue? Mwisho ya sikiliza.
Tangu miaka 2000 iliyoisha, Yesu Kristo alitabiri kwenye Mathayo 24. Nitazungumzia sura ya Mathayo 24. Tazungumzia kuanzia mstari wa 3 mpaka mstari wa 44. Hapo ndipo nitazungumzia. Sasa iko hivi, Yesu wanafunzi walimuuliza, E Bwana, siku za mwisho itakuwaje? Akawaambia hivi, itakuwa 1, 2, 3. Sasa miongoni mwa jambo la siku za mwisho ni kumwagika kwa Roho Mtakatifu kwa dunia yote.
Amina.
Maandiko yanasema hivi,
Amina. Aha.
kutabiliwa, Roho Mtakatifu atamwagika kwa watoto wadogo, kwa wanawake, kwa vijana, kwa wazee, kwa umri wote.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa Roho Mtakatifu akishamwagika, kuanzia hapo siku ya mwisho zitaanza.
Aha. Ndio.
Wale mnaosoma Biblia, Matendo ya Mitume sura ya 2 inasema hivi, hata siku ya Pentekoste Roho Mtakatifu alimwagika.
Anasemaje? Ndio. Aha. Amina.
Alipomwagika watu wakahubiri Injili. Naomba twende polepole, washangiliaji wangu ninawapenda sana. Mkishangilia sana mnanihamisha kidogo. I'm talking about the critical things. Naongea kwa habari ya vitu ambavyo nataka utulivu kidogo. Sasa baada ya Roho Mtakatifu kumwagika, kuanzia pale tulihesabu siku za mwisho. Kuanzia kwa kina Petro, wakati wa kina Petro anahubiri Injili, tulihesabu siku za mwisho. Maana Yoeli alitabiri katika siku za mwisho Bwana atamwaga Roho Mtakatifu. Tuko pamoja? Sasa hizo siku za mwisho zimekuwa ndefu sana. Watu wanasema Yesu alisema atarudi, Yesu alisema atarudi, Yesu alisema atarudi, mbona Yesu harudi? Siku za mwisho zimekuwa ndefu sana. Sasa kila chenye urefu kina nini? Tuko kwenye siku ya mwisho ya mwisho, yaani zile siku za mwisho. Sasa tuko mwishoni penyewe. Walioelewa peke yao wanyoshe mikono. My God, my God. Mungu wangu, Mungu wangu. Kule nyuma kule jamani, mlioelewa peke yenu mnyoshe mikono. Mungu wangu, Mungu wangu. Safi sana. Hata yule jamaa anafunga mabelo lakini ananyosha. Naomba tusome kidogo neno la Bwana. Mtumishi wa Mungu nisomee. Nataka uanze na Wathesalonike. Wathesalonike sura ya 4 mstari wa 13 mpaka 17. Halafu uende Mathayo. Nitaeleza tu kwa ufupi, halafu baadaye tutamaliza. Lengo la somo ni kuwafanya watu wanaingia kanisani na kutoka wajue kwamba Yesu Kristo karibia anakuja. Kama utakuwa haujafa utashuhudia mwanangu, utashuhudia. You will look yourself.
Wathesalonike.
Soma Wathesalonike 4 kijana wangu, mstari wa 13 mpaka 17.
Nasema
Wathesalonike wa kwanza tunamaanisha.
ya.
Yes.
Nasema lakini ndugu, hatutaki msijue habari zao waliolala mauti,
Ehe. Waliokufa. Ehe.
msije mkahuzunika kama na wengine wasio na matumaini.
Ndio.
Maana ikiwa tuamini ya kwamba Yesu alikufa
Ehe. Kama tunaamini Yesu alikufa, Yesu akafufuka.
akafufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu
Ehe. Wale waliokufa katika Yesu,
Mungu atawaleta pamoja naye.
Mungu atawaleta pamoja na yeye Mungu. Ehe.
Kwa kuwa twawaambieni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai
Kwa kuwa kwamba sisi watu wa Makele, sisi watu wa Makele tulio hai,
tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana,
hata Yesu atakapokuja akitukuta tuko hai, hakika
hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala mauti,
sisi hatuwatangulii hao waliokufa kwanza.
kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni
Yesu mwenyewe atashuka kutoka mbinguni
pamoja na mwaliko
na mwaliko
na sauti ya malaika mkuu
na sauti ya malaika mkuu
na parapanda ya Mungu,
na parapanda ya Bwana,
na waliokufa katika Kristo
na wale waliokufa katika Kristo
watafufuliwa kwanza.
watafufuka kwanza.
Kisha sisi tulio hai
Kisha tutakaokutwa hai, tuliosalia, na sisi tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu,
tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani,
ili tumlaki Bwana hewani.
na vivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele.
Tutakuwa na Bwana milele. Nakushukuru mtu wa Mungu. Soma Mathayo 24, soma mstari wa 40, 41 na 42. Hebu tuishie hapo kwa leo. Soma hapo, karibu.
Mathayo 24 mstari
Mstari wa 40, 41 na 42. Ndugu, endelea kusikiliza mtu wa Mungu, endelea kusikiliza. Ni azime masikio yako kidogo. Ehe.
Wakati ule.
Wakati ule, huyo ni Yesu sasa. Huyo ni Yesu kwenye